Haya, moja kwa moja ningependa tuingie patanisho, nimpigie Irene. Irene anatueleza alikosana na mpenzi wake ama mme wake, wakatofautiana pale, lakini huyu mme wake amechukua rafiki yake, huyo ndio ako naye sasa, anataka
Mm.
The number you have dialed is currently unavailable.
kurudi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa hiyo ni shida gani tena jamani, bwana Mle? Ama ni network eh?
Labda ni network.
Kwa hivyo nipige tena eh?
Mm.
Acha nipige tena, labda ni network.
Please enter your complete PIN number.
Ikiwa si mambo ya network, basi itabidi bwana producer uweke patanisho nyingine on standby. Ikiwa oh, imeingia sasa.
Hello.
Hello Irene, habari gani?
Nzuri sana.
Tumeona hii SMS yako.
Eh.
Unasema eti huyu bwanako, huyu bwana Chanzu eh?
Mm.
Mmekuwa kwa ndoa mwaka mmoja eh?
Mm.
Alafu kisha una ujauzito naye, ulikuja na mtoto eh?
Nanioa na mtoto.
Alikuwa na mtoto.
Ndio.
Sasa one month ago
Mm.
unasema alikuwa kupigiwa simu kutoka Nanyuki. Nani alikuwa amepiga hii simu?
Ni jamaa fulani tulionana na FB alikuwa amenipigia.
Oh, alikuwa amekupigia simu.
Ndio.
Ukaenda Nanyuki.
Nikatoka nikaenda kazi. Alikuwa amenitia kazi.
Kurudi ukapata amechukua rafiki yako.
Hapana, nilitoka nilifanya hivi. Tukipatana na yeye nilikuwa naishi huku Pipeline.
Niambie tu hapa kwa rafiki yako tafadhali.
Sasa kuna rafiki yangu kwa natolea maneno zangu zote vile naishi na bwanangu, maneno yani akinifanyia vitu mzuri namwambia, kumbe yeye alikuwa ananichimbia na mimi sijui. Nilipoenda Nanyuki niliambia tu rafiki yangu kuna jamaa alinitia kazi, aliniambia ni askari na aliniambia niende kazi Nanyuki nikaangalia venye iko ndio nikuje nijipange. Mzee hakukuwa, alikuwa kazi usiku. Na mimi wakati nilikuwa naenda kuona mtoto wangu mkubwa mahali alikuwa anakaa. Sasa nilipoenda kurudi, kumbe huyu msichana alikuwa amechukua mpaka namba ya mzee wangu kwa simu yangu, akampigia simu na akampia mpaka namba ya huyu jamaa nilikuwa nimeenda kazi kwake. Akamwambia nimeenda usherati huko. Si ndio saa hiyo ndio tulikosana, akaniambia sasa nikae na huyu mwanaume, hata mimba si yake, ana doubt ni kama iko na watu wengi. So ndio nikajaribu kumuongelesha, amekataa. Huyu rafiki yangu anapita pita mahali nakaa ananitukana tukana, mimi akanifukuza, nikaenda nikakaa kivyangu. Sasa ndio nimejaribu kuomba kama mnaweza nisaidia, nimwelezee ukweli, aache kunichukua vibaya.
Ngoja kidogo. Na huyu rafiki yako umesema ni kama wako pamoja?
Wako pamoja juu nilipigiwa simu nikaambiwa alikuwa huko siku yenye jamaa alikuwa off, alishinda huko mpaka hata yeye mwenyewe huyu rafiki yangu anapita mahali nakaa anasema nitamchukua kabisa, kama mjui kutunza mabwana mtajipanga.
Hey.
Na huyu rafiki yako mlikuwa mmekosana?
Tulikuwa tumekosana.
Mlikuwa mmekosania nini?
Tulikuwa tumekosania tu hiyo tena tu tabia. Ashaichukua simu nyingine kwa simu yangu akapigia jamaa mwingine akamwambia Irene anakunywanga dawa za ukimwi. Hiyo ndio kilifanyana tukaachana na yeye.
Okay, kwa hivyo ni msichana ambaye alikuwa rafiki yako, ulikuwa unamtobolea siri zako zote eh?
Nampeanga siri zangu zote, hata yeye ananiletea zake.
Sasa kile ambacho nanishangaza ni kwa nini amue kufanya hivyo ilhali mnasema mlikosania tu hayo mambo kama hayo.
Mi sijui kwa sababu hata wakati mzee wangu akofa alikuwa anakuja tunashinda na huyu msichana hapa kwa nyumba, kumbe sikuwa najua kama kuna kitu alikuwa ananiplania. Na alikuwa anaona venye huyu jamaa ananipenda, yaani kama ni kitu ilikuwa inamuuma na mimi sikuwa najua.
Oh, kwa hivyo ni kama ni wivu tu ya marafiki.
Ni wivu tu.
Ana miaka mingapi huyo rafiki yako?
Ako na tuseme ni 25.
25 kama wewe. Okay, anaitwa nani? Jina lake la kwanza?
Anaitwa Cecilia Mwikali.
Useme majina yake yote.
Anaitwa Mwikali.
Cecilia Mwikali. Haya. Kwa hivyo wewe unataka kuongea na mzee.
Nimwelezee, nimwombe msamaha. Je, mimi hakuna kitu nilifanya na huyo jamaa.
Huyo jamaa alikuwa amekuitia tu kazi.
Kufika huko jamaa akanigeuka akakuwa anataka kulala na mimi, na mimi nikakataa. Ile kukataa ndio saa alikasirika. After kutumiwa namba ya mzee wangu ndio akaanza kumwambia maneno za uongo, lakini mimi nilienda mpaka hospitali Nanyuki General nikatibiwa, ikaonyeshana hakuna mahali nililala na mtu.
Okay, haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute mzee wako eh.
Sawa.
Hapa kuna maneno.
Eh?
Hapa kuna maneno, lakini sinasema hapa kuna maneno.
Maneno ama maneno, Gidi? Maneno ama maneno?
Wacha tupigie huyo mzee. Haya, ningependa kumtafuta Bwana CHANZU tusikie wasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Huyu mwanadada anasema tayari ni kama yule mrembo ashanyakua bwanake, na hata huwa anapita pale akisema eti nitamchukua ama nishamchukua na kitu kama hicho, yaani anapita akitoa hayo matamshi.
You are the master of your destiny. You can influence. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Direct and control your own environment. You can make your life what you want it to be. You are the master of your destiny. You can influence, direct, and control your own environment. You can make your life what you want it to be.
The number is not answering.
Please enter the number you wish to call.
Bwana CHANZU, shika simu yetu, shika simu yetu tafadhali.
Please enter your complete PIN number.
Hiyo ni mara ya kwanza nampigia, nataka kujaribu tena hiyo namba, na nimepewa namba mbili, kwa hivyo nitajaribu hiyo, ikishindikana nitajaribu hiyo nyingine. Hello? Hello? Nimeingia?
Ah, bado.
Oh, bado.
You are the master of your destiny. You can influence, direct, and control your own environment. You can make your life what you want it to be.
Hello?
Eh,
CHANZU.
eh,
Habari gani ndugu?
nzuri sana.
Unaweza ongea?
Eh,
Nakupigia kutoka hapa Radio Jambo.
eh,
Kuna huyu Irene Masaa.
namjua.
Ametutumia SMS hapa Radio Jambo, anatuambia anakumiss sana
Eh.
na angependa muweze kurejesha uhusiano. Ni patanisho hizo, unajua patanisho.
Dai, ndio jambo.
Radio Jambo.
Eh, dai.
Umeshtuka?
Sasa mimi nakuanga shabiki wenu. Dai, wow. Mimi nasikizaga wengine kumbe yangu inakuja.
Na kwani leo ulikuwa wapi? Ulikuwa umelala? Hujafungua radio leo?
Hata nimetoka tu job kama nimefungua.
Na kwa nini unashtuka tukikwambia ni Radio Jambo?
Hata unajua kuchoka. So unasikiza kwa usingizi ukienda ukienda kabisa.
Ulikuwa unalalalala.
Eh.
Haya, ongea na Irene.
Yes.
Ongea na CHANZU.
Peter.
Eh, eh,
Peter. Hello.
eh, Irene. Wewe ni wazimu. Guys.
Peter, sasa mimi nataka
Yaani unanipeleka ndio jambo na tuliongea nini? Wewe uko serious.
Peter, mimi nilikuwa nataka kuhakikishia mimi sikulala na huyu mwanaume, nilikuwa nimeitiwa kikazi na nimejaribu kubembeleza nikakuomba mpaka msamaha umekataa. Sasa mimi nifanye aje?
Tuliongea na wewe aje jioni ama usiku?
Sasa ndio uniambia nikupee time na nikaona unanidanganya. Sasa nikaamua nikuombe msamaha ndio ujue mimi je, tangu nioleke na wewe sitaienda kando na wewe siku hata mmoja, sikulala na huyo mwanaume.
Irene. Nilikwambia wewe si mtoto, wewe mtu mzima, sio? Nikakwambia aje? Sema venye nilikwambia, siongee.
Mimi uliniambia nikupee time, ningoje nikupee time ufikirie, lakini ile kupea time bado unaendelea tu kunitusi, nashinda unanitusia nini?
Irene, shida yako.
Na mimi nilikwambia ukweli wangu wote na nikakuomba mpaka msamaha, nikakuhakikishia hata na mabarua za hospitali mimi hakuna kitu nilifanya.
Wewe shida yako ni uongo mingi. Nilikwambia aje tukiongea na wewe usiku? Mimi nataka useme wenye nilikwambia tukiongea na wewe. Nilikwambia aje?
Tuliambia nikupee time ufikirie, utajua man, Monday ikifika utajua venye utafanya.
Nilikwambia unipe Monday, au, si Monday leo, na leo ukimiss unipe Monday, nitakuja huko tukae mimi na wewe na pasta, eh? Uswe mbele ya pasta uambie pasta mimi sikufanya hivi na hivi, eh? Unaona? Eh. Juu pasta hawezi danganya. Pasta ni mtu ameokoka. Hata kama hajaokoka hawezi danganya. Na akupea Biblia, ushike Biblia useme mimi Peter na hapa ya kwamba si kulala na mwanaume. Unaona? Mimi hapo nitakusamehe. Bila hiyo unadanganya.
Pita sasa mimi nitalala aje na mtu nikiwa hivi venye niko, nikuwa na mimba kubwa hivi kweli shwali. Na hata wewe unajua mtu alikuwa ananitia kazi, si ati huko unajua.
Wewe unaweza toka hapo usiku, unaenda kazi usiku. Kazi gani inaendanga usiku? Na mtu mjui.
Nilitoka hapa saa 7 ya mchana, nilifika Nanyuki usiku.
Venye uliona huyu mtu akae kueleweka, suge tano rudi.
Ni jana nikikwambia utaanza maneno nyingi, ndio maana nikaenda kisirisiri, nikaambia tu Mwikali peke yake. Kumbe sikuwa najua kama atanifanyia hivyo venye alifanya.
Kwani Mikalindi amekuoa na mimi ndio nimekuoa?
Na si ndiye alikutumia namba na akakwambia mpaka mahali nimeenda.
Juu aliona unakosea, unanifanyia vibaya.
Okay, kwa sababu ya muda ningependa nijue mwelekeo wa hii kesi yenyu sasa.
Gidi.
Bwana unaitwa Shanzu eh?
Mimi ndio kazi.
Sitaki uanze story ingine kwa sababu time inaenda, tunataka tumalizie. Wewe msimamo wako ni gani bwana Shanzu?
Mimi msimamo wangu, huyu msichana nilikuwa nampenda sana, lakini yeye alinikosea. Gidi, unajua, tuseme tu
Ndio nakuuliza msimamo wako ni gani sasa hivi bwana Shanzu?
nilimwambia mwenye alimlea anakaa na huko Tasi, walikaa naye ni pastor. Gidi kamwambia akitaka nimsamehe taenda huko leo, na tulikuwa tumeongea leo, na leo kimis patane Monday.
Okay, mwende huko sijui abebe leo. Okay, haya ushasema. Bi Irene, uko tayari kuenda kwa huyo pasta ili muweze kumalizana huko?
Yes. Niko tayari.
Uko tayari eh?
Ndio.
Hivyo tu ya na mimi nilimwambia hivyo.
Haya bwana Shanzu. Okay, sitaki maneno mengi tena, nataka tumalizie hii patanisho. Time imeenda ndugu yangu eh? Kwa hivyo usianze story nyingine. Kwa hivyo ikiwa Irene uko tayari, bwana Shanzu, wewe uko tayari kwenda leo?
Sawa. Sasa hii siwezi make Monday.
Utaenda okay mpaka Monday.
Juu ashaniharibu roho already, na nilikuwa nishapanga hata.
Okay, kwa hivyo nataka Monday. Okay, kwa hivyo apange Monday, mkutane, muende kwa huyo pasta na mmalize hayo maneno mengine ambayo yamebaki. Hiyo itakuwa sawa?
Sawa tena sana.
Okay, itakuwa sawa kwako Irene?
Nitakuwa sawa.
Itakuwa sawa Monday eh? Haya, basi mpange safari, muende mkamalize hayo mengine ambayo imebaki on Monday, sawa?
Sawa.
Okay, haya, nani Irene, ambia mume wako maneno ya mwisho tafadhali, tukimalizia hiyo patanisho.
Yes. Baba Jen. Hello. Mimi nataka kuambia tu mimi nakupenda. Na mimi hata tukiishi na wewe, mimi utaiona nimekukosea na sitaienda kando na wewe siku hata moja. Hata tangu nipatane na wewe sitaienda kando na wewe, nitazidi tu kukupenda hata kama unakataa hii mimba, nitazidi kukupenda siku zote za maisha yangu. Sina mwanaume mwingine, ni wewe tu.
Unajua ni wewe umesema na mdomo yako. Ukirukaruka shauri yako.
Haya, Irene, by the way, una mimba ya miezi ngapi?
Sasa ndo nimeshika mwezi wa 5.
5 months eh? Okay. Haya, Shanzu, maneno ya mwisho ama ungependa kuambia Irene tafadhali mwambie.
Mi naweza mwambia tupatane hiyo Monday, tuongee na yeye na pasta. Kutoka hapo mimi nitamsamehe. Mimi saa hii siwezi ataongea chochote. Juu hata saa ashanikoroga akili, tulikuwa tumeongea na yeye.
Na Shanzu, labda nikuulize,
Hivyo tu.
Niulize baba.
Mwikali yuko wapi?
Mikali ni beste yake, wanakaa na yeye.
Okay, na hapo kwako anakuja mara ngapi?
Hata hajai kuja, hata jui nyumba iko wapi. Anajua tu mimi nakaa 44 Githurai. Anajua tu Githurai, lakini kwa nyumba hajui.
Bwana Shanzu, unajua hata mimi naweza kukuambia ubebe Biblia.
Ni.
Huyu Mwikali, tafadhali niambie, huyu Mwikali
Mimi nitabeba. Mimi wala I'm ready. Nitabeba. Sema mimi nitabeba. Sema mimi haki niko ready.
hauna uhusiano wote na huyu Mwikali?
Hata hajui nyumba iko wapi. Anasikia tu nakaa 44 lakini hajui ni wapi.
Kwani ulihama mahali ulikuwa hapo awali?
Hata siwezi hapa juu mimi ni mwanaume, siwezi hapa. Niko tu hapa bado naishi.
Lakini Mwikali si alikuwa anakuja na huyu nani, huyu Irene kwako?
Hajawahi kuja. Hajawahi kuja kwa nyumba.
Irene ulikuwa unatudanganya.
Tunakwambia huyu msanii muongo huyu, muongo gaidi sugu.
Alikuwa na Pita. Hello. Sijadanganya, Pita akuwa off ndo alikuwa anakuja huku na mwekaji anakuja hapa kwangu mahali mimi nakaa na Pita akiwa hapa. Tunashinda the whole day na wao wote.
Kwani hamuishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja, lakini venye mtoto alikuwa shule nikakuja kwanza kutembelea mtoto.
Oh, kwa hivyo hapo ndio ulienda. Kwa hivyo alikuwa anakuja wakati huyu nani Peter yuko.
Ako off.
Okay. Haya, kwa hivyo Bwana Shanzu wewe unasema mbele ya Wakenya milioni 10 eti Mwikali hauna uhusiano na yeye.
Sina baba, sina, siwezi kudanganya, sina na hata sina hiyo time.
Haya, enda ubebeshe mke wako Biblia on Monday, maliza hao mengine, sawa?
Ni hivyo tu, na nimeshukuru.
Asanteni sana, nawatakia kila laheri. Mkipatana murudiane, mtuambie ili tufurahie hapa patanisho, sawa?
Sawa, asante.
Asante, asante sana Irene pia eh?
Na asante pia, nimeshukuru.
Haya, muwe na siku njema. Nani anasema ukweli hapa? Irene ameshikilia kwamba hakuwa na uhusiano na yule jamaa mahali alikuwa ameenda, na huyu ndugu pia anasema kwamba hana uhusiano wote na Mwikali. Who is saying the truth? Bwana Mle, utanijibu baada tu ya habari za saa 3, na Shabik pia atakuwa anazungumzia. Take your time, take your time.
Yes, I'll take it.
Hii si swali ya kurukia tu, urudie usikize kwa makini vile Shanzu ameongea ama Peter vile ameongea na vile pia Mwikali ameongea, nani Irene ameongea, alafu niambie who is saying the truth ya, kwa sababu mmoja wao ni kama anadanganya.
Eh, yes. Yes. Mm. Mm. Irene. Mm.
Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.